Jioni ya leo ndani ya moyo wako.
Umeinuliwa juu.
Mwambie Bwana, ninakuinua juu kwa yale mengi mema ambayo umeendelea kunitendea katika maisha yangu.
Oh, haleluya. Oh, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Hakuna kulinganishwa na kufananishwa nawe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa peke yake.
Ninanyenyekea chini ya miguu yako Yehova.
Asante Baba, asante Baba,
Naendelea kulitukuza jina lako Bwana. Tunaendelea kukuabudu Mungu kwa uaminifu wako na ukuu wako.
pokea,
Muinue Bwana ndani ya moyo wako.
pokea nasi Bwana, unene nasi jioni ya leo,
Mwambie Bwana ni asante, umbali umenifikisha Yehova. Wewe ni Ebeneza Bwana, umenishika mkono, umetembea nami Bwana, milima na mabonde, umekuwa mwaminifu kwangu.
hakika hakuna mwingine kama
Mwambie Bwana ni asante jioni ya leo.
Oh,
Asante Bwana, tunakuinua juu.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nadhani hakuna mgeni. Majina yangu ni yale yale, Dennis Ochieng Odhiambo. Nimeokoka toka nimpate Yesu na mpenda Mwokozi maisha yangu. Sijapungukiwa na lolote, nashukuru kwa haya. Naenda moja moja katika kitabu cha Luka mlango wa 8 mlango wa 22. Luka mlango wa 8 mlango wa 22. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Mungu. Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea ile upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo wa maji navyo vinamtii? Wapendwa, kichwa ya neno langu la leo nimepatia hope in the eyes of the storm. Wapendwa, wanafunzi wa Yesu waliponoa nanga, bahari ilikuwa shwari. Wakaendelea, walipokuwa wakiendelea, bahari ilikuwa shwari. Lakini hawakujua walipofika pale katikati, ile tufani ilipoanza kuvuma, tufani, pepo ikaanza kuchafuka, maji ikaanza kujaa ndani ya mashua, wakaanza kupiga makelele. Sisi huwa tukiwa katikati ya maji, bali maji ikianza kujaa, ile kelele tunaopiga ama kitu cha kwanza kulia, huwa tunalia mama zetu, tunasema mama tuokoe. Tunasahau kuwa Yesu yuko ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Katika kitabu cha Isaya, Isaya alikuwa anawapatia nguvu wana wa Israeli walipokuwa wanakufa moyo, walipotoka katika nchi ya Misri. Mungu alikuwa anawaambia, Isaya alikuwa anazidi kuambia hata katikati ya shida Bwana ako pamoja nao. Wapendwa wa wana wa Mungu, tulipotoka 2019 tukiingia 2020, tulikuwa na matumaini mengi sana katika maisha yetu, mpaka tukatengeneza timu yetu ya baraka tele tele. Lakini hatukujua tulipofika mwezi wa 3 mambo yakaanza kubadilika. Tulipofika mwezi wa 4, hata jirani hakutaka hata kukuona, hata chumvi ilikuwa huwezi kumwomba jirani kwa sababu ya ugonjwa huu ulio mbaya wa corona. Wapendwa, tumepitia mengi na tumepitia magumu zaidi Kama vile wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa pale katikati ya bahari, wamekosa pa kukimbilia, wamekosa mahali pa kwenda, wako katikati, mashua inajaa maji mpaka mioyo yao ikakufa. Sisi pia ugonjwa hii ulitufanya tukakufa mioyo mpaka ikawa hatuwezi kitu lolote la kufanya. Ikawa barabarani ukiona ni mtu mmoja, simu pia umeogopa kupiga, ukiangalia kanisa zilikuwa zimefungwa, ukichumua kidogo ukikohoa, ukienda hospitalini waambiwa wewe una corona, nenda quarantine 14 days, mpaka unaogopa kwenda, unapigia tu chemist wako namwambia niletee dawa fulani nimeze na nitasikia vizuri. Wapendwa katika Mungu, mali tunayopitia Yesu anatujua. Shida tunazozipitia Bwana anazijua. Kwa hivyo tuweke tumaini kwa yeye, tusife moyo, maana the storm will be over. Wakati nilipofika mwezi wa 4, mimi mwenyewe nilikufa moyo. Nikakutana na rafiki yangu mmoja, akanambia nimpeleke mahali. Tukatoka tukaenda. Kanipeleka huko ndani ndani vichochoroni huko, tukaingia mahali kwengine, sikujua tunaenda wapi. Lakini tulipofika kwa mlango, hapo kumewekwa you must sanitize kabla uingie ndani. Tukaosha mikono yetu vizuri, tukaingia ndani. Kuingia ndani, kumbe tumeingia kwa mganga. Sasa yule mganga naye kuingia, si watu huwa anapenda kungonezea mganga ili asijue siri ili ambayo wewe rafiki yako ako nayo. Mganga naye ana kirungu yake, anakuambia hey, 1.5 meters, kaa kando, kila mtu usimkaribie, yeye pia anaogopa corona. Tukakaa kando, kila mtu akamnongezea, akafanya hizo vituko anazofanya. Alipomaliza anataka kupewa pesa, akasema hey, ako na paybill yake, lazima uweke kwa paybill. Tukaeka, rafiki yangu akamwekea kwa paybill yake, tukatoka. Nikamuuliza, je, huku umesaidika na nini? Tulipotoka nje sikuona usaidizi aliyopata. Nikamwambia, ndugu yangu, usaidizi uko kwa Yesu, hakuna mtu mwingine atakayekusaidia. Kanisa zimefungwa, hospitali hatuwezi kwenda, kwa mganga hana usaidizi. Yesu ndiye msaidizi. Moyo wangu ulipokufa ulipofika mwezi wa 4, lakini kuna nyimbo moja katika nyimbo standard ilinitia nguvu sana, wimbo wa 319 ambayo kwa kizungu inasema when the storms of life are raging. Tasaidiana kuimba. Tufani inapovuma, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwangu, unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha, Wapendwa wana wa Mungu, Jesus calmed the storm, even the nature and obey him. Hakuna awezaye haya yote. Mganga anashindwa, daktari anashindwa, lakini Yesu anaweza yote. Wapendwa wa Mungu, tumtumainie yeye. Sijui tufani ya korona ilipoanza kuvuma, tumaini yako uliweka wapi? Wengi tulivunjika moyo, tukasema mahali imefikia hii, naye rais wetu naye ndiye anafunga, hakuna mahali ya kwenda, Mombasa nao ni ndogo. Tukasema mpaka mamangu akaniuliza, sasa mwanangu wewe ukifa utazikwa huko huko? Nikamwambia mama, sijui itakuwaje. Nikamuuliza, na wewe je ukifa? Yeye haoni, yeye ananiona mimi. Nikamwambia wewe ndio mzee. Wewe ukipatikana kwa hiyo kitu kwanza ndio unaenda haraka. Mimi bado nina nguvu. Bado nina Yesu. Najua atanisaidia. Naambia mama tuzidi kutuombea na sisi wenyewe pia tunazidi kuombea. Wapendwa watu wa Mungu, we have a powerful God. We have a powerful God. The storm will be over. This COVID, this pandemic, this corona will be over in Jesus' name. Let us all have trust in Lord. Let all be patient. Na Mungu atatenda miujiza yake. Our God is not blind to see what we are going through. Neither is he deaf to hear our cry. Sote tuweke imani kwa yeye. Vile wanafunzi wa Yesu walikosa imani wakaanza kusema, he, hapa tunaangamia. Wajua ukiwa katikati, si feri ni karibu. Uko katikati ya bahari huku huoni land, huoni land. Sasa mashua inazama. Tukikumbuka vizuri hawa wanafunzi wa Yesu, kulikuwa na wavuvi kama Simon Peter alikuwa mvuvi, Andrew alikuwa mvuvi, na mvuvi anajua kuogelea, lakini siku hiyo kuogelea iliwashinda. Sisi ugonjwa huu imetushinda mpaka wanasayansi wanasema dawa bado hawajapata, sijui watapata lini, lakini anayeweza yote, the storm will be over in Jesus name. Let all trust in Lord and all this will be over. Bwana atakuficha, Bwana atakuweka mahali hata adui hawatakupata. Mkononi mwake ndio kuna uzima. One thing I know is that tomorrow will be much better, greater than today. Katika jina la Mungu Baba, Mwana